Bwana, kama nilivyokuambia kwamba tupo Mbagala Da Live kwenye ule mrejeo wa Mzee Yusuf. Lakini hapa nimekutana na shabiki yake kindakindaki. Kama unavyomuona amependeza ise, mashallah. Mambo mami.
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Wakuita nani wewe?
Angel Mrs. Robert.
We.
Yeah.
Bwana, kwanza umependeza sana kwenye usiku wa Mzee Yusuf. Imegharimu kama shilingi ngapi?
Mimi amenivalisha ajuae. Kwa yeye ndo anajua shilingi ngapi.
Yeah. Kama 500,000 hivi imepita.
Siwezi ongelea hiyo, yeye ndo anajua.
Okay, sawa. Mimi nakuona leo kwenye usiku wa Mzee Yusuf. Mzee Yusuf aliacha mziki bwana. Kuna kitu gani ambacho ulikuwa umemiss wakati yupo nje ya game?
Kwa kweli nimemisi vitu vingi sana.
Kama
Yaani uwepo wake, alafu isitoshe kwamba taarabu ilikuwa imekufa. Na vile yeye kwa vile karudi, basi mambo yetu yamerudi.
sasa tarabu ilikuwa imekufa.
Nimemisi sana.
Hao wengine hawajui kuimba kina Isha Mashauzi, wakina Khadija Kopa jamani.
Wanajua, lakini ushasema mzee na ushasema mfalme. Mfalme ni mfalme.
Sasa kwa nini alivyo stop mziki? Alivyo stop. Kuna mwanae pia tunamjua Prince Amigo. Labda ndo angeshika mikoba. Kwa nini haikutokea labda? Wewe unahisi nini labda?
Tatizo nyota.
Nyota. Sasa na baada ya kustop lakini alirudi kwenye dini. Amerudi kwenye mziki, watu wanamuita shetani bwana, oh, hawezi kurudi kwenye dini na mziki na vitu kama hivi. Wewe kauli hiyo unaweza ukaisemaje kwako?
Yaani nisiingilie sana hiyo, lakini kwamba kila mtu anajua nafsi yake nini anachohitaji. Kwa hiyo tusimhukumu. Tusimhukumu kwa sababu hatuwezi kujua yeye ni nini ambacho anachokifikiria na kipi kilichomkuta. Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho kinakukuna sana Mzee Yusuf akiwa stejini pale?
Kwamba kinanikuna,
Yaani kinakufurahisha wewe mwenyewe yani ukimsikia Mzee Yusuf?
yani kwamba ni jinsi anavyoimba tunapenda sana.
We.
Yeah.
Umeolewa lakini?
Nimeolewa, nina mume mimi.
Ah, una mume.
Nimeolewa.
Umeolewa, wewe ndo wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu.
Mimi ni mke wa kwanza na miaka 12 kwenye ndoa yangu.
Mke wa pili hapo akitokea blaza kitakuongeza inakuwaje?
Kwanza mimi najua kumudu ndoa yangu. Kwa hiyo hata kama akitokea haina shida.
Au sio?
Yeah, najiamini.
Au sio? Sawa, kitu cha kumalizia cha kumwambia Mzee Yusuf usiku wa leo, amesharudi mjini tayari.
Yeah. Cha kumwambia kwamba apambane na yaani asisikilize sana maneno ya watu. Kwamba lazima kwenye jambo lile alilotoka mpaka kaingia huku lazima kuna jambo atalisikia na yatamvunja moyo, lakini cha msingi kwamba yeye azidi kupambana na azidi kutupa raha zaidi.
Unahisi Mzee Yusuf atarudi kwenye ile hali ya kipindi kile?
Hiyo siwezi kujua.
Au sio?
Yeah.
Lakini unakitegemea hicho kitu.
Hapana, Mungu yupo na Mungu, sisi wote tunamuomba Mungu.
Au sio? Bwana, mimi naomba nikuache endelee kuenjoy, au sio? Yes. Bwana, tupo naye na Ajuae hapa. Ajuae, inakuwaje mzee?
Fresh vipi?
Tunasikia wewe ni mtu wa karibu sana na Mzee Yusuf.
Of course baadhi ya sehemu. Yes.
Ilikuwaje Mzee Yusuf akaacha mziki, then akaingia kwenye dini, then karudi kwenye mziki? Iko sawa kwanza?
Iko sawa kwa upande mwingine kwa sababu ameamua mwenyewe. Sijamwambia mimi acha mziki au rudi kwenye mziki. Ameacha mwenyewe, amerudi tena mwenyewe. Kwa hiyo atajua mwenyewe.
Wewe unahisi kidini iko sawa? Kwa sababu mzee tunakumbuka alirudi kwenye dini na mambo vingine fresh aka unakumbuka mwenyewe.
Kidini nasema iko vizuri kwa sababu ndio amepatia riziki yake kwenye kuimba.
Comment za watu mashabiki wanasema kama ushetani fulani hivi umefanyika. Huwezi uka kwenye dini alafu unaendelea kuimba mziki.
Kwani shetani uko vipi? Naomba nikuulize wewe na mimi.
Tuwaulize mashabiki hapo.
Mimi binafsi yangu sijui shetani, mimi najua kazi au kutafuta riziki. Sijui shetani.
Lakini mbona kama Mzee Yusuf alivyokuwa amesimama mambo alikuwa amesizi kabisa, lakini kama amerudi watu wanaona kama tarabu imerudi tena. Unaona hisi kwa sababu gani?
Sababu ipo au sababu zipo. Kwa sababu mzee ni mtu wa watu. Mzee, yani namzungumzia mzee. Mzee ni mtu wa watu. Mzee anapendwa na kila mtu. Sijawahi kusikia mzee amegombana na mtu fulani. Sijawahi kusikia mzee amefanya kitu fulani kibaya kwa mimi. Hata hiki japokuwa watu wengine wanasema ni kibaya, lakini ni kizuri kwa sababu ndio sehemu yake anaupatia riski na familia yake na watoto wake.
Unahisi Mzee Yusuf kipindi kile alivyokuwa kwenye game afu akastop na karudi tena, unahisi nguvu ile kipindi kile itakuwepo kama sasa hivi alivyorudi?
Tena nasema namuombea kwa Mwenyezi Mungu, mzee amerudi kwa kasi kubwa sana. Baadhi ya wasanii wenzake inabidi waache kazi wafanye kazi au wajiandae ili kupambana na mzee, kwa sababu mzee hana kazi mbovu mjini. Toka hapo mpaka sasa hivi, fikiria alivyotangaza tu kusema narudi mjini, watu yani amewacha watu katika question mark.
Anarudi vipi mjini?
Na ndio amesharudi na tushampokea.
Okay. Una lolote la kusema labda kumalizia?
Cha kusema nacho, bali tusimuhukumu binadamu mwenzetu au usimuhukumu binadamu mwenzio ambayo ingali wewe mwenyewe hujui dhambi yako iko vipi au unafanya kitu gani. Usikute mimi naweza kuambia wewe una dhambi, lakini wewe una dhambi za kunipita mimi. Unajua mimi nafanya kitu gani au wewe mimi najua nafanya kitu gani?
Kwa hiyo hicho ndio unachotaka kusema wewe ajua.
Hicho tu.
Au sio? Eh bwana, mimi nahisi usiku wa leo utakuwa lit sana. Hawa madada tunaweza tukaongea nao tukapiga nao story.
Yes.
Eh bwana, oya ndugu yangu, njoo huku tuangalie mambo mengine zaidi. Habari yako mami?
Safi tu kwema.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Wa kuitwa nani wewe?
Naitwa Bi Hadija.
Bibi?
Bi Hadija.
Bi Hadija kutokea wapi?
Toka Mbagala Kimbangulile.
We, nakuona leo kwenye usiku wa Mzee Yusuf. Kitu gani ulichokuwa umemiss alivyokuwa nje ya game?
Yaani nimemisi vitu vingi sana.
Kama
Ile alalalalalalala. Yaani ile tulo ile. Yaani acha. Yaani wanavyosema Mzee Yusufu atapazwa, tutapazwa wote.
we, Mzee Yusuf anasema kwamba alivyokuwa amenyamaza taarabu kama alikuwa amekufa hivi. Kwani wasanii wengine hawapo akina Mashauzi hadi Jacopa jamani?
Tatizo mwezi.
Eh?
Tatizo mwezi sio nyota.
Mwezi tena sio nyota.
Sio nyota. Nyota ndogo, mwezi kubwa.
Na hao mashabiki wanaosema kwamba bwana mzee alikuwa ameenda hadi kwenye dini afu anarudi tena kwenye mziki, si ushetani huu?
Wao sio Mungu. Wao sio Mungu.
Neno gani la kuwapa la kuwachoma moyo labda?
Kila mtu atabeba msalaba wake. Si umenielewa?
Na kusikiliza.
Kila mtu atabeba msalaba wake. Kwa sababu unakufa peke yako, unakafiniwa peke yako, unazikwa peke yako, unahukumiwa peke yako. Tutajuana kwa Allah, sio hapa.
Neno gani la kishabiki kwa Mzee Yusuf kwanza?
Mwambie mimi nampenda sana. Yaani nampenda sana.
Unasema unampenda we, akisema atakuongeza mke wa nne vipi?
Yaani niko hapa kwa ajili yake. Nampenda sana. Sitaweza kwa sababu mimi matala siyawezi. Mimi matala siyawezi. Naweza nikamua mtu meno ya mbele.
Unaweza?
Unaniangaliaje kwa mfano? Yaani unavyoona kwa mfano unanionaje?
Unataka kupaswa?
Siwezi.
Ehe, njoo dada, njoo dada. Anaitwa nani jamani? Dada njoo kwanza. Habari yenu?
Muuza makongoro huyo.
Salama, mambo.
Hiyo habari ya kupazwa mnaisikia nyinyi, mnaichukuliaje kama mashabiki?
Wewe, hapa si mtu Mungu hana hasira.
Kupazwa kawaida tu. Wamesema hivi tukiingia humu tunapazwa, tuone leo kama tunapazwa.
Mungu hana hasira. Mungu hana hasira.
Tunapazwa na Mzee Yusuf leo.
Mungu hana hasira.
Tunalala kwa Mungu leo, mwambie.
Mama, nikwambia kitu gani ambacho umemisi kipindi kile Mzee Yusuf alikopo amesimama kwenye game? Kitu gani?
Nimemisi nini?
Kitu gani ambacho umemisi wakati mzee alivyokuwa amesimama kwenye game?
Nimemisi akiimba, nilikuwa napenda sana akiimba. Leo alivyosikia anakuja hapa, nilifurahi sana.
Kwani waimbaji wa taarabu wengine hawaimbi jamani?
Wanaimba lakini Mzee Yusuf nampenda sana mpaka anaumwa.
Tatizo mwezi sio nyota.
Tatizo mwe ana mwezi ana nyota.
Jamani, tatizo mwezi.
Tatizo leli, tatizo leli. Huyu hapa ana nyota na mwezi.
Mzee mtu wa watu, mzee mtu wa watu. Amini
Inapita treni tu.
Mzee alisimama, mzee alirudi kwenye dini lakini.
Yusufu amerudi kwenye game tu kama kicha ile ile inya inya tu.
Kwa sasa hivi uniambie mzee haji humu ndani, naenda kulala.
Unasema
Sasa hivi uniambie mzee haji humu ndani, mimi naenda kulala.
mzee kasema anarudi mjini, mnahisi anarudi na vitu gani labda?
Mzee sio mtu wa kawaida, namuaminia. Mzee sio mtu wa kawaida, namuaminia.
Kwa hiyo mzee asipotinga hapa tunaenda kulala.
Naenda kulala.
Eh bwana, mimi naomba niwaache kwanza muendelee na shughuli zenu.